Nyamuhanga.
Ni kweli umetuachia machozi, umetuachia simanzi, umeondoka he.
Baada ya zoezi la uwekaji wa udongo, kaburi litafunikwa. Ni makaburi ya kisasa yale ya kuslide, ambalo litatumia dakika 5 tu kulifunga na kuloki kwenye kaburi.
Kazi ya Mungu haina makosa, alikupenda sana, Mungu kakupenda zaidi.
Na baada ya hapo, Baba Askofu
Mhubiri anasema kwa kila jambo
atapatiwa ua lake kwa ajili ya kupamba
na wakati wake, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, kila jambo wewe mshukuru Mungu.
la kupamba kaburi la muumini. Na baada ya hapo tutatangaza utaratibu utaendelea. Na
Nenda salama, nenda salama, nenda salama, oh. Nenda salama, nenda, nenda tu, nenda salama.
Tumepoteza kiongozi mchapakazi, shupavu, mahiri, kiongozi muwajibikaji, mwenye kujituma pasipo kusimamiwa.
Taifa linakulilia,
naomba wanafamilia waliosimama inatosha, watamalizia hao. Tulisema uwakilishi na ndio utaratibu. Wanaanza wake, watoto, dada, shangazi, tutakuwa tumemaliza zoezi hilo. Baada ya hapo tunafunika kaburi lililojengwa tayari, na nitarudisha itifaki hiyo kwa viongozi wetu wa dini. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ratiba ya kupamba kaburi kwa maua, ambapo Baba Askofu atatufungulia ukurasa huo na wengine nitatangaza hapo punde. Naomba Suma JKT wawili kaburini, wawili quickly. Suma JKT wawili au Jelate kama mpo karibu, wawili quickly. Jelate, Jeshi la Akiba Tanzania, quickly. Nilishamaliza pale kwa familia kuu. Tafadhali tunaomba tuheshimu maelekezo. Tulishatangaza na kutangaza, unatosha. Naomba fundi wa ujenzi aweze kusogea. Fundi wa ujenzi aweze kusogea tayari kufunika kaburi. Baba Askofu, na kurudishia liturujia.
Tunaomba baada ya au kabla? Sehemu ya kuomba alafu mwili unawekwa. Sema ya Bwana.
Za mwanadamu wala sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Maisha ya dunia hii ni mafupi, tena yana shida nyingi. Siku za mwanadamu wala sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Ndivyo wanadamu twaishi kila siku juu ya dunia hii.
Imekuwa kama ndoto na hadithi. Kwa kweli ndio kaburi hilo linakwenda kufunikwa hapo na wakurugenzi wa TANESCO. Hii ni hadithi mpya katika maisha yetu. Hatutakusahau Boniface. Wakurugenzi, asanteni, naomba mrudi kwenye nafasi zenu. Asanteni wakurugenzi, naomba kwenye nafasi zenu. Mchungaji, tuendelee na ni kwa ridhaa ya kanisa, ni kuombe Baba Askofu upatiwe ua lako uweze kupamba kaburi la muumini wa KKKT. Yako mawili, Pamela karibu na Boruka. Moja litakuwa la Baba Askofu na moja ni la wachungaji wote. Moja ni la Baba Askofu na moja ni la wachungaji wote. Kwa hiyo baada ya Baba Askofu kupamba kaburi la muumini, wachungaji mjiandae. Naomba wake wa marehemu wapatiwe maua nao waweze kupamba kaburi. Wake wa marehemu wapatiwe maua nao waweze kupamba kaburi. Watoto waandaliwe la kwao. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, naomba nikuandae. Wazee wa kanisa mnaweza kuacha kidogo nafasi ili tusiwasumbue sana. Lilazeni tu. Poleni sana mama zangu. Watoto wa marehemu wapatiwe maua tayari kwa ajili ya kupamba kaburi la baba. Watoto wa marehemu wapewe maua. Watoto wa marehemu wanapamba kaburi la baba kwa utaratibu ili iwe nzuri na tupate picha. Nitaomba walau kama ni kupita mtumie upande ule ili wote muwe pale na kamera zetu ziweze kuwaona na kupata picha nzuri ya kumbukumbu, kwa sababu ya position ya wapiga picha. Lakini atakapokuja Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niombe wapiga picha mtahamia kule. Poleni wadogo zangu na dada zangu na kaka zangu, Mungu awagange moyo. Baba ameitwa kipindi cha toba kwenda kuungana na waliotangulia, pengine kutuombea toba kwa Mungu ili siku moja naye tuungane naye. Msikate moyo, msikatike tamaa, msijikute mko wapweke. Watu wote, maelfu ya Watanzania waliojitokeza hapa ni kwa sababu ya mapenzi makubwa walionayo na baba yetu huyu. Mjipe moyo wenyewe, mjipe moyo wenyewe watoto wa marehemu, nasi tupo tutawapa moyo. Lakini ni wakati wa kutafakari njia zetu tukiwa tunamalizia kipindi cha Kwaresma. Muwe mahujaji wa matumaini. Askofu wetu wa kanisa la Kilutheri ametukumbusha sana kurudi kwa Mungu. Mkamkumbuke baba kwa kusali na kukoa kanisani kama alivyofanya yeye. Malizia ili nimruhusu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ataambatana na Naibu Waziri wa Nishati, ataambatana na Katibu Mkuu wa Wizara, ataambatana na Naibu Katibu Mkuu, ataambatana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa pamoja kuweka mashada haya. Lakini kwa sasa nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kuja kupamba kaburi la aliyekuwa mtumishi wako katika eneo gumu na lenye changamoto nyingi sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ameungana na Mama Benedetta Biteko, mke wake kipenzi, lakini ameungana vile vile na Naibu Waziri wa Nishati. Poleni sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, fikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa pigo hili. Hakika fikisha salamu hizi za masikitiko na pole. Fikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isidori Mpango. Fikisha salamu hizi za huzuni na masikitiko haya uliyoyaona hata kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Studio kamata. Wanapomalizia viongozi hawa, hii itakuwa ni awamu ya kwanza ya uwekaji wa mashada. Nitamruhusu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa sababu ya wingi wa majukumu alionayo leo, amejiweza kujikusuru kuhakikisha amefika na kumaliza ratiba hii mpaka mwisho. Tafadhali, kwa mujibu wa maelekezo ya kamati ya maziko, familia ya marehemu, wake wa marehemu na watoto, kamati mniruhusu tumruhusu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kuendelea na majukumu yake mengine ya ujenzi wa taifa. Lakini kabla ya kuondoka atapita kutoa mkono wa pole kwa wake wa marehemu na kuondoka. Tafadhali vijana, muandae utaratibu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, pole na uende salama. Mungu akulinde. Watanzania wengi tuko nyuma yenu, viongozi wetu wa kitaifa, tunaombea heri, mkatuongoze vyema na salama, majukumu mema ya kitaifa.
Kifo ni fumbo lisilo na majibu, wakati ukifika
Wakati huo anaendelea kutoa salamu za pole. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna baraka kutoka kwa Baba Askofu ameomba zitoe kwako zitakazoambatana na viongozi. Basi niombe tupate baraka hizo Baba Askofu.
duniani njiani sote tuna
Basi naomba tutulie ili tupate baraka na tukiombea safari ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati wakati wakiendelea na safari yao, ili Mungu awatangulie katika safari hiyo. Na wote mtakaokuwa mnaondoka, basi naomba tupokee baraka. Bwana awabarikie na kuwalinda, na Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na Bwana awainulie uso wake awape amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na yote yawe mema mbele yenu. Asante sana. Niombe wale watu tuliowatangaza wa mkoa wa Mara walioko hapa tukutane kwenye jengo lile pale mbele.
wakati ukifika
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu sasa anaondoka na awamu ya pili itaendelea baada ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kutoka katika viwanja hivi. Kwa sasa nikuombe pia Baba Askofu nawe uweze kuendelea na majukumu ya kitume. Baba Askofu Mwita, ukatukumbuke Watanzania wote, ukatukumbuke vijana wenu wapambanaji na wazalendo, mkatuombee. Kila la heri na utume mwema Baba Askofu na wachungaji.
aliyetoa ametwaa, kazi yake haina makosa. Duniani njiani sote tunapita, ndiyo tulikupenda sana, lakini Mola kakupenda zaidi. Hatuna la kufanya, huzuni imetanda. Isimala hangalala, Baba umetangulia, pumzika pema, shujaa.